Lililokuwepo hapa nchini kwetu katika ukumbi wa JNICC ni ule mkutano wa Simba, Annual General Meeting ya Simba Sports. Kwanza ulibahatika kwenda?
Hapana, sijaenda.
Yaliyozungumzwa au yaliyojadiliwa yanayohusiana na Simba Sports ulipata wasaa kuyasikiliza?
Nimesikiliza.
Kipi ambacho umekiona wajumbe walikwenda kukifanya na umeona kinatija kwa klabu kimefanyika pale?
Jambo la msingi ambalo mimi niseme nilichokiona kina faida na wanachama wamekipambania ni ile kusema wakuwe na wawakilishi kwenye mkutano. Niseme hela tunazihitaji na hela ndio zimeleta maendeleo ya mpira. Lakini hela kumpola mwenye chake kwamba ukimiliki wewe ni jambo baya sana. Tumewapa nafasi hao wenye hela watudhamini au watufadhili kututoa tulipo tuende pazuri. Lakini imefika stage wameingia na tamaa. Sisi tulivyowachukulia kwamba wanatupelekea mpira mbele, wao wameingia tamaa kwamba tulichonacho watunyang'ane wabaki nacho. Sasa ni jambo baya ambalo wanataka kulifanya kwa sababu kwamba kupata wajumbe wachache ni rahisi kuwamiliki. Rahisi kuwamiliki wale wajumbe, ndio maana fika stage wanachama wamegoma jambo lile na wamefanya jambo la msingi walioitetea swala lile la katiba. Na aliyetustua ni yule aliyejiuzuru. Asingekuwa amejiuzuru tulikuwa tunaingia tena kwenye majanga. Ukishakuwa watu wachache kwenye maamuzi lazima watuburuze. Hawezi maamuzi yakawa ya haki. Kwa muda mwingine hata mwenyekiti tunamchagua, muda mwingine mnampigania mwenyekiti, mwenyekiti naye kumbe tayari ameshakuwa upande wao. Kwa hiyo wana hela tunazihitaji, lakini hela wasifanye kunyang'anya haki za wenye chao. Wao wamekuja wamekuta vilabu vipo, wana hela, wamejaribu kuchukua timu ndogo huku wameshindwa. African Lyon wamekuwa na Singida huko na nini, na hela wanazo, lakini wameshindwa kufikia Simba ilipo. Kwa hiyo basic ya Simba au wanachama walionao ni kwa sababu hii klabu imeanzwa na wanachama wakichangisha tofali, wakichangiana hivi na hivi mpaka imefika pale. Leo unapokuja kwa sababu ya hela zako unataka kuwanyang'anya watu, haipendezi. Kama na hela zako tafuta timu ndogo kanu, hao watu wanainunua EF unanunua huko, ifuate mafanikio. Huwezi kusema uinunue Simba ndio ufanye unyang'anye watu haki zao za kupiga kura maamuzi ndio alivyo, kwa sababu watu wanacholalamikia Mangungu kutokuwa na nguvu. Lakini muda mwingine anafika naye Mangungu kwenye mkutano ni kama anawasaliti wanachama. Kwa hiyo unajiuliza huyu mtu yupo ni kwamba wamemuweka au yupo kwa ajili ya maslahi ya wanachama? Sababu huwezi kunyang'anya haki ya wanachama ikawa na watu wachache. Ndio mwisho wa siku maamuzi mengi tunashindwa. Umechanga hela kama wanavyosema zimekusanywa hela nyingi, mwisho wa siku unapewa tu maelezo kwa sababu namna ya kuhoji huna. Mwakilishi wenu kama mwenyekiti hawezi kuhoji naye kule sauti hana. Kwa mwisho wa siku unavunja moyo, unavunja morali. Unadhani kwa ile harambee ambayo watu waliitisha na hela zimechangwa, kesho tena wakiitisha harambee sidhani kama mtu anakuwa na moyo wa kuchanga. Ni vitu vidogo vidogo lakini vinasumbua kwa sababu tayari huna haki ya kuongea. Wanataka kunyang'anya hata haki yako ya kuongea usiongee. Kwa sababu leo hii wakifanya vile watu wachache, na maana tutabaki kupiga kelele tu baada ya mechi au kupiga kelele mtaani, maamuzi kwenye mkutano tutakosa. Kama jana ni nguvu ya watu imetumika, japo wao walijiandaa kutaka kuwanyamazisha watu, lakini nguvu ilitumika. Nguvu lazima iwe na nguvu kwa sababu watu wengi lazima ndio wao wenye nguvu kuliko kuwapa watu wachache ndio wao na mamlaka. Ukiwapa watu wachache wenye mamlaka, rahisi kuwamiliki maamuzi, utawapanga, wataenda mle, wataenda kuongea ambacho umekiandaa wewe. Lakini watu wengi ni ngumu. Kukiwa na watu wengi watapiga sauti. Hata jana watu wamelalamika kwa sababu walikuwa wanataka wapange mambo yao yaweze kwenda, lakini kwa sababu watu walioenda ni wengi. Jiulize kama ungekuwa watu wachache, ingekuwa rahisi jambo lao kwenda. Kwa hiyo mimi niseme mkutano nimeufuatilia na nawapongeza wanachama waliokikataa hicho kipengele kwa ajili ya marekebisho. Ni jambo zuri, mtu mwenye mali yake hata kama una hela hutakiwi kumnyang'anya kwa sababu una hela.
Mtendaji mkuu kwa maana ya CEO Imani Kajula alizungumza mafanikio, akazungumza malengo, ina maana taswira ya mlipo na mnapotaka kwenda, na kubwa hasa aliloligusia ni kwamba matamanio ya kuona ni namna gani Simba Sports inafika namba 1 barani Afrika. Lakini kwenye suala la kifedha, mtu wa fedha alizungumza kwamba makadirio ya kawaida bajeti ya 22/23 yalikuwa ni ninyi kukusanya bilioni 13, lakini amevuka mipaka mpaka kwenda kwenye bilioni 15, lakini akiba ya kile kilichobaki ni milioni 5.5. Swali la kujiuliza, zile ongezeko la makusanyo ni wapi lilitumika? Ulifikiria hilo au ulijiuliza hilo swali?
Yaani ninachokueleza ndio kule kule. Ukishanyang'anywa haki ya maamuzi au haki ya kuhoji ndio tayari unakuwa kama kipofu. Kwa jambo lililokuwepo jana, nadhani wanachama walienda zaidi na nguvu ya katiba. Kwa sababu masuala mengine ya fedha wakaona yalaza yanaweza kaja mtu hata kama wamefanya makosa, kilicho cha muhimu ni hii fimbo ya maamuzi. Kwa sababu leo hii kama ingehojiwa masuala ya fedha, inawezekana watu walijipanga. Ungehoji masuala ya fedha na vile mkahoji, inawezekana ingeenda kwenye vurugu ambacho wao waandaaji wa mkutano wangejisifu kuonekana mkutano umevunjika. Kwa hiyo inawezekana wanachama walistiki na jambo moja tu waliotuwakilisha, na nawapongeza kwa sababu wangeweza kuhoji mambo mengine, inawezekana muda wa katiba usingejadiliwa, matokeo yake wangesema mkutano umeharibika, vitu kama hivyo. Kwa sababu hata huenda uandaaji wa mkutano ni kama BMT wamelazimisha. Kwa hiyo mtu mwenye hela nalo panga lake muda mwingi ndio hivyo. Matumizi yanayofanyika, ndio maana nikahoja hata mwanzo kitu inaonekana unaitisha harambee sasa hivi watu watakuwa wazito kwa sababu ya matumizi ambayo tu unasoma kwamba tumejenga ukuta, tumeboresha kambi.
Lazima kuwepo na matumizi kwamba umetumia 20,000 kwa ajili ya tofali, tumenunua simenti kiasi kadhaa, kwa matumizi jumla ya ujenzi wa uwanja tumetumia kiasi kadhaa. Makusanyo jumla labda yalikuwa milioni 10, tumenunua hiki na hiki, ili uoanishe kila wanachosema nondo hivi na hivi. Sababu leo hata unakuta viongozi wakaenda kumkamata engineer labda wa wilaya au wa mkoa kwamba umejenga hili jengo kwa milioni 17. Hebu nipe manunuzi ya hivi vitu, umenunua nondo shilingi ngapi? Mtu akalculate kwamba kuna nondo sasa hivi ya bei hii au kuna tofali ya bei hii. Kwa hiyo akikalculate yeye, kwa sababu ukiwa umepiga hata ukijumlisha kusema tofali imenunua kwa labda kwa 50,000, mtu anajiuliza kuna tofali inauzwa 50,000. Sababu lazima ulichotaja na unaponyambulisha manunuzi ya kitu kimoja kimoja, ukijaribu kujumlisha hesabu zinakataa, kwa sababu wote tunaishi hapa na bei ya vitu tunavijua. Kwa hiyo mtu akikusomea tu jumla, ukuta tumejenga bei gani? Nini umetumia gharama za kujenga ukuta? Kwa sababu tu hela zilizochangwa tumejenga ukuta, hela zilizobaki tumeboresha kambi, bila kunyumbulisha nini matumizi yake yalipokuwa. Mwisho wa siku tu ni kufunga kamba, sababu wote walioko pale wanaongea sauti moja. Kwa hiyo wanakaa wanayapitisha kule, inakuwa rahisi kuyapitisha. Kwa hiyo mimi niseme kwa masuala ya fedha, inawezekana hazikuwa taarifa sahihi, lakini kilichokuwa cha muhimu ni watu wametetea katiba na kuweza kuisimamia vifungu kile kimekataa. Nadhani ndio walikuwa wameenda nalo, lakini kwa ujumla kwa mapato ya fedha yalivyosomwa, unasema unaepusha kombe mwanaharamu apite, basi mambo yaende.
Dila ya Simba sasa inapoelekea, kwa sababu bajeti tayari imeshatajwa bilioni 25 msimu 23 24, wapi inaakisi Simba Sports kwa msimu huu tuliopo na kule inapoelekea?
Bajeti wanasoma wao na makusano ya mapato wanakusanya wao. Kwa mazungumzo anayozungumza mtendaji na maono anayoona, tutaenda nayo bajeti, lakini muda mwingine unajiuliza matumizi hao wachezaji na manunuzi yanayonunuliwa hao wachezaji na hivyo vitu wanavyooanisha muda mwingine vinakuwa viendani. Lakini sasa uliko huku huwezi kuhoji, kama hivyo unavyogundua mwenyekiti ambaye ndio mtu wa wanachama ameshakuwa kama yuko tofauti na wanachama, na ukionekana kuongea unaonekana mbaya hivi na hivi, mambo mengi yanakuwa yako hivyo. Kwa hiyo kama wao wamepitisha kwa bajeti hiyo na mtazamo wa mtendaji anaona iko hivyo, tutaenda nayo, tutafanyaje sasa?
Mimi nikushukuru sana Raul.
Asante sana.